Nikusalimu kwa jina la Yesu rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema leo tujifunze. Na leo tuna topic inasema hivi kwamba kama unaona ishara hizi kuu sita, jua upo unakuwa kiroho kwa spidi isiyo ya kawaida. Neno la msingi ambalo tunaenda kuliangalia ni kutoka kwenye kitabu cha Waebrania 5 mstari wa 12 mpaka 14. Maandiko yanasema, kwa maana inawapasa kuwa walimu, maana wakati mwingine umepita. Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Kwa hiyo tunaona mwanzo kabisa mwanadamu anapokuwa anakuwa au anapokuwa ameokoka anakuwa kama mtoto. Ina maana ile level ya kuweza kupambanua mema na mabaya inakuwa bado. Ina maana kuna vitu bado anakuwa amevishikilia, kuna hala anakuwa amezishikilia. Kwa kadri tunavyokuwa, tunavyoongezeka kiroho, ina maana tunabadilika kutoka kwenye level ya utoto uchanga, level ya kupuuza neno la Mungu, level ya kudharau, level ya kutoka kwenye vitu ambavyo vinamkufuru au vinamkera Mungu, na tunaanza kusimama katika ile misingi. Sasa ukiona ishara hizi zinaanza kutokea, basi jua umeanza kukua kiroho. Ishara ya kwanza ni kusamehe. Ukiwa na uwezo wa kusamehe kama Yesu alivyosamehe. Kumbuka Yesu akiwa msalabani, yupo anauawa, akasema wasamehe hawa maana hawajui walitendalo. Pia tukimwangalia Stefano, yupo anapigwa mawe, anamwambia wasamehe hawa maana hawajui walitendalo. Na ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 15 mpaka 16, maandiko anasema tukiwasamehe wao makosa yao, na sisi Baba yetu wa mbinguni atawasamehe. Na lakini tusipowasamehe wao, na sisi Baba yetu wa mbinguni hatatusamehe. Lakini cha pili ni mtu ambaye haukasiriki ovyo, au ni mtu ambaye unaweza kupokea masahihisho kutoka kwa watu. Maandiko anasema akataaye maonyo huyo ataangamia. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Yakobo 1:20 anakwambia hasira ya Mungu ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Lakini kitu cha tatu ni mtu ambaye umetulia, una utulivu, una upole na hauteteleki, hata kama changamoto zitokee, hata kama ushambuliwe, hata kama ujaribiwe, hata kama watu wakuone haufai, wewe unajiamini. Kujiamini sio nje ya Kristo, maana maandiko yanasema pasipo yeye hatuwezi neno lolote. Kwa hiyo tunajikuta tunajiamini katika Kristo kwamba tuna uhakika, bila kujali watu wanakusema nini, watu wanakuona kama nani. Kuna wakati ndugu watakukataa, watu watakuumiza, watu watakuonea, iwe ni maeneo ya kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, chochote, lakini huteteleki. Maandiko yanasema, soma kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 7, anakuambia Roho Mtakatifu hakutupa roho ya woga, bali roho ya nguvu, roho ya upendo na ya moyo wa kiasi. Lakini ukisoma kitabu kile cha Joshua 1:1 mpaka 9, anakuambia Joshua, usiogope, maana mimi ndo nimekwambia uwe na moyo wa ushujaa. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kuwa nacho ni mtu ambaye unashukuru hata kama unapitia majaribu. Soma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18, anakuambia shukuruni Mungu kwa kila jambo, maana ndiyo mapenzi ya Mungu. Lakini Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 na wa 3 anakuambia mtu ajaribiwao kwa imani, ila maana ndipo atapata thawabu. Kwa hiyo lazima tushukuru, tufurahi tunapopitia majaribu. Asilimia kubwa ya Wakristo wengi tunapojaribiwa tunahisi kama tunakufa, lakini hapana. Kila unapoona jaribu, Mungu ameandaa ukuu mbele yako, Mungu ameandaa uweza mbele yako, Mungu ameandaa ushindi mbele yako. Kila jaribu linapokuja lazima uwe tayari kulishinda, na unapolishinda ina maana Mungu anakuinua, anakupeleka level nyingine. Lakini usipolishinda hilo jaribu, ina maana moja kwa moja unajikuta hautoweza kuja kupata matokeo mazuri makubwa yatakayokusaidia.
Lakini kitu cha tano, lazima uwe tayari kufurahi pale wenzako wanapofanikiwa, ili ujue kwamba umefanikiwa, ili ujue kwamba umebarikiwa, ili ujue kwamba utaweza kufika mbali na kuwa mtu mkuu. Lazima uwe tayari kufurahi pale wenzako wanapofanikiwa. Uwe tayari kufurahi pale wenzako unapoona wanapiga hatua. Maisha ya mwanadamu ambaye ana kinyongo, ana kisasi, hana mawazo mazuri, ina maana ni mtu ambaye anawaza mabaya juu ya wenzake. Lakini kumbe Mungu ametuumba tuwe ni baraka kwa wengine. Mungu ametuumba tufurahi wenzetu wanapofanikiwa. Maisha yako yakiwa hivyo, utaweza kumpendeza Mungu, maana hiyo ndo kudumu katika imani, upendo na neema ya Mungu. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13. Maandiko yanasema inadumu imani, tumaini na upendo, na kilicho kikuu zaidi ni upendo. Na upendo ina maana hauhukumu mtu, upendo haujivuni, upendo hauangalii mambo yako mwenyewe, upendo unafurahi katika yote, lakini upendo unawabariki watu wengine na kuwafurahia wengine wanapofanikiwa. Sita na mwisho, hulengi kuwaza majuto na mambo hasi. Wewe unawaza ushindi, unawaza kustawi, unawaza kufanikiwa, unawaza kuinuka, unawaza kuwa mtu mkuu, unawaza kupiga hatua. Huangalia yaliyopita, huangalia yaliyopita, bali una focus mambo ya kwa. Huwazi vitu ambavyo vinakukatisha tamaa, huwazi vitu vilivyopita, huwazi vitu ambavyo vinakuchosha, huwazi vitu ambavyo vinakutengenezea hali isiyofaa kwenye maisha yako. Unaanza kufikiri mema, kuwaza yaliyo mema, kutafakari yaliyo mema na kupiga hatua siku hadi siku. Maandiko yanasema kwamba tunapokuwa tunawaza yale yaliyopita, ina maana asilimia kubwa hatulengi yale ya mbeleni. Lakini Mungu anataka tuchuchumilie yale ya mbeleni, tuwaze yale ya juu ambako Kristo yupo. Tusiwaze mambo mabaya, tusiwaze mambo yasiyompendeza Mungu, tuwaze mambo yanayomtukuza Mungu kwenye siku zote za maisha yetu. Ndio maana maandiko yanasema mtu asikudanganye kwamba mawazo mabaya huharibu tabia. Mungu awalinde, Mungu akupe neema ya kujua haya ili uweze kushinda na kufanikiwa kirahisi. We love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.